Na kitu kizuri kuhusu uongozi ni kwamba, kuhusu kanuni ni kwamba aidha unazikubali au hauzikubali, ila zinakuathiri. Ukubaliane nazo, usikubaliane nazo, zinakuathiri. Ndio uzuri wa nini jamani? Wa kanuni. Sasa nita focus zaidi kwenye kanuni za hichi kitabu hichi ambazo mimi zilinisaidia, lakini kwa sababu mimi nimesoma vingi zaidi ya hivi, nita connect na kanuni nyingine pamoja na experience nilionayo katika biashara ya BF Suma. Kwa hiyo nakuja nakupa kitu ambacho kinaendana ki BF Suma, BF Suma. Hebu mgeukie mwenzako mwambie Mwijage anatupa nondo za kutoboa.
Mwijage anatupa nondo za kutoboa.
Geuka tena mwambie mwenzako.
Mwijage anatupa nondo za kutoboa.
Alafu mwambie tena hivi mwenzako, mwambie hivi Mwijage anatupa shortcut ya kuvunja.
Mwijage anatupa shortcut ya kuvunja.
Rudia tena.
Mwijage anatupa shortcut ya kuvunja.
Rudia.
Mwijage anatupa shortcut ya kuvunja.
Tena.
Mwijage anatupa shortcut ya kuvunja.
Okay. Moja ya vitu ambavyo ninakuahidi siku ya leo ni kwamba hivi tunapoongelea swala la uongozi, msisimko unakuwa haupo. Kuna vitu viwili vya muhimu sana kwenye ukuaji wa biashara yako. Kitu cha kwanza ni uongozi. Kitu cha kwanza ni kuamini. Okay? Belief. Kitu cha pili ni uongozi. Na hayo mambo yote hayasisimui. Ngoja nikwambie makosa ambayo watu wengi wanayafanya. Asilimia kubwa ya watu wengi katika biashara hii ya BF Suma wanatumia asilimia 90 mpaka 99 ya muda wao kujifunza skills. Nikisema skills namaanisha how to. Okay? Mtu anakuuliza swali hivi. Kwa kiongozi, nafanyaje ili niweze kufanya pointi 500? Kiongozi, natumiaje mitandao ya kijamii? Kiongozi, nawezaje kuwaleta watu wengi katika biashara? Asilimia 90. Naweza kujikuta unatumia muda wote kujifunza how to skills. Unahisi kama vile ungekuwa unajua kupiga simu vizuri, ungekuwa unajua kupata watu, ungekuwa unajua kutumia social media, ungekuwa unajua kuboost matangazo, basi ungefanikiwa sana katika biashara. Unasahau principle. Ukitaka kufanikiwa sana katika biashara, nakupa nondo sehemu ya kufocus. Tumia asilimia kubwa ya muda wako kwanza kujifunza juu ya imani ambayo jana ndio nimefundisha. Alafu njoo ujifunze zaidi juu ya uongozi. Tuko pamoja? Alafu baada ya hapo sasa ndio unakuja huko kwenye nini? Kwenye nini? Skills. Skills. Hii ndio sehemu na kitu kibaya zaidi ni kwamba hivi asilimia 99 mpaka 90 ya mafanikio yako yapo kwenye imani. Leo nikikaa na watu ambaye hana imani nikamfundisha jinsi ya kupiga simu kupata watu, namna ya kuzungumza na watu, kuongea na mtu ambaye humfahamu, namna ya kuweka kugawa vipeperushi, afu mtu haamini anachokifanya, unapoteza nini? Unapoteza muda, unalostika tu. Maana kitu cha kwanza ni kwenye imani. Afu inakuja kwenye uongozi. Uongozi una impact kubwa sana. Sawa jamani? Okay, sasa tunaanza. Ehe. Kuna hii sheria ya kwanza ya uongozi au principle inaitwa the law of lead. Sema lead. The law of lead. Okay? Maana yake hivi. Timu yako haiwezi kukua zaidi ya wewe. Biashara yako haiwezi kukua zaidi ya level yako ya uongozi. Hello.
Hello.
Haikui zaidi ya hapo. Maana yake hivi. Ukiangalia namna ambavyo The Game Changers team ilivyo, mambo inayoyafanya, program zilizopo, effectiveness iliyopo ni kutokana na level yangu ya mimi kiongozi wao. Level ya leadership nilionayo. Maana yake nikitaka nifanye hiyo The Game Changers team iwe kubwa zaidi, inabidi nikajichimbie, ni improve leadership yangu, nipeleke level ya juu, effectiveness ya uongozi wangu. Maana yake hivi, tu assume effectiveness au ule uwezo wa mtu ni 10, sio hivyo? Ndio wa mwisho. Okay? Alafu wewe hapo 10, maana yake hapa 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, sio hivyo? Wewe uwezo wako wa uongozi ukiwa kwenye 5, Maana yake timu yako haiwezi kukua zaidi ya 4 hapo. Chini hapo. Haikui zaidi ya hapo. Sasa kitu kibaya zaidi ni hapa. Ikitokea mtu ana level ya uongozi kubwa zaidi labda 8, okay? Kuliko wewe, kwanza anakuwa threat kwenye timu kwa sababu wewe si mdogo. Maana hiyo law of lead inasema hivi kwamba kama wewe uwezo wako wa kuongoza unaishia hapa, sio? Maana haiwezekani organization yako ikue mpaka hapa. It is impossible. Maana yake nini? Lengo la hii sheria ni nini? Ni kwamba hivi, andika hivi. Siku zote kuwa busy kuongeza uwezo wako wa kuongoza watu na kujiongoza mwenyewe. Kuwa busy. Kwa sababu biashara yako haiwezi kukua zaidi ya level yako ya uongozi. Haiwezekani utaota ndoto za alinacha. Utatumia nguvu, utatumia manipulation, utatafuta vitu vya hapa na pale. Unaweza kwenye biashara yetu ndio unakuta mtu pa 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 pale anapiga event kubwa, unajua hizo. Yaani unakuwa frustrated kwa sababu unaweza kuwa unajaza watu kwenye events na nini, lakini level yako ya uongozi watu hawatulia, hawatai, hawagrow, hawaendi popote. Level ya uongozi utakuwa very frustrated. Kama unaelewa piga kofi moja, piga ya pili, piga ya tatu, piga la nne. Okay, good. Kwa kazi yako ni nini? Kazi yako ni moja jamani. Ni kukuza hichi kiwango. Maana na kinyanyua. Mwaka 2017 nimeanza biashara, level yangu ilikuwa 3 au 2, mdogo mchovu. Watu nitakao wavuta ni watu gani? Wachovu kama mie. Baada ya hapo, kwa sababu nina improve, naenda level yangu inapanda, inakuwa 4, inakuwa 5, inakuwa 6, inakuwa 7. Mimi ukiniuliza hadi leo, Mwijage, hem tuelezee historia ya The Game Changer, nakwambia hivi. Tulipoanza sisi tulikuwa tuna event ya kujitegemea kwa mwaka mzima. Sasa hivi tuna event yetu inaitwa Rise and Shine, ni kubwa vibaya. Tunapata na asilimia growth imeongezeka. Umenipata point hapo? Maana yake uwezo wangu wa kuwashawishi watu unaweza, lakini iko hivi. Timu yangu haikui zaidi ya mie, ni uongo. Wewe ambaye unadhani siku moja katika biashara yako atakuja mtu mzuri ataanza kujenga timu. Hem, sikitika kwanza, tukusikitikie kwanza. Sikitika. Sikitika tena. Rudia tena, sikitika. Alafu mwambie mwenzako hivi, haitokuja kutokea.
Haitokuja kutokea.
Sema tena.
Haitokuja kutokea.
Rudia.
Haitokuja kutokea.
Naomba niwaelezee story ya rahisi. Simple, sawa? Story simple ambayo uweze kuielewa. Very simple story. Miaka 2000 iliyopita kulikuwa na mshikaji mmoja aliibuka duniani. Alipoibuka akasema kwamba mimi bana, Mungu anipa maono kwamba mimi bana natakiwa nije niwaokoe walimwengu. Fresh fresh. Akaanza movement akiwa na miaka 30. Akaanza kurecruit watu kwenye timu yake. Akarecruit wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano, wa sita, wa saba. Historia inaonyesha kwamba wote walio recruit walikuwa ni wachovu, waoga, wanyonge na walikuwa wana panic. Baada ya miaka mitatu ya movement akapigwa akafa. Baadaye akapotea. Alipopotea baadaye akarudi tena, akaja akawaonyesha, akawatia imani jamaa, akapata morali wale. Walipopata morali, jamaa akawaambia kwamba msiondoke zaidi ya wapi? Ya hapa kwenye hii nchi ambayo tumekutu, ndio nchi ambayo hii ndio Yerusalemu, ndio hii. Inasemekana kwamba wale jamaa walikuwa 12 walifanya kazi. Okay? Walifanya kazi. Mwambie mwenzako ila. Sema ila.
Ila.
Kuna jamaa mwingine mmoja ambao hakuwa na wao, alikuwa yuko upande wa pili, alikuwa anawaua hawa. Siku moja yule bwana yule akamtokea akamwambia, unaniuzi, unaniuzi, unaua watu wangu. Baadaye akamconvert, akaja akaingia upande wake. Inasemekana kwamba yule jamaa alifanya kazi kubwa sana kuliko hao wote 12. Hello. Hiyo story maana yake hapa. Mimi hapa nilipokuwa naanza biashara mwaka 2017 sikuweza kuwarecruit watu wa aina fulani katika biashara yangu kwa sababu level yangu ya uongozi ilikuwa iko chini, sivutii. Ila nilikuwa mwaminifu kwa wale watu niliokuwa nao. Kuna principle nawaonyesha hapa. Niko muaminifu kwenye hao watu walionao ambao hawajiamini, hawana hela, lakini nikienda kwa wale watu ambao wanaingiza milioni 2, achana na mtu anayeingiza milioni 5, milioni 2 anatoa mafua. Nikimuelezea biashara yangu pa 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 pa, nikimuelimisha pa pa, unaingiza shilingi ngapi? Ah, mimi bana nimeingiza 600,000. Aone kama naweza nikamuongoza. Kwa hiyo lakini sasa hivi Ambapo na uwezo wa kuingiza milioni 25, 26, 27, 28, naweza nikaenda kwenye room la watu nikakaa nikawasikiliza, nikamwambia wewe fungua akaunti yako tuone kama una shilingi ngapi. Na influence. The law of lead inakusaidia kwamba kwanza, kila siku fikiria namna ya kuwa kiongozi bora na kuimprove, kwa sababu timu yako haiwezi kukua zaidi ya wewe.